Okay, baada ya kupita takriban mwezi mzima tukiwa tujapata nafasi ya kusonga na tamthilia bomba zaidi, lakini pia ilikuwa ni nje ya uwezo wetu juu ya masuala ya copyright na muunganiko kuweza kupata mwongozo ambao ungeweza kutusaidia kuweza kuzileta hizi picha katika nchi yetu ya Tanzania.
저거
Na sasa tumeshateta na jamaa na mambo ya kubamba zaidi. Hii hapa season 2 katika episode ya 8 tu ya mzigo bomba sana ule wa Queen Face. Tunaunganisha pale ambapo tulishia katika episode ya 7. Kwa hiyo usipate moto wote, hakuna kitu inalukwa chali yangu.
뭐 하는 짓이오? 이건 옷이요.
Ni nini hatima binti ambayo atumia identity ya mtu ambaye alikuwa ni pacha yake ambaye alipoteza maisha katika jumba la kifalme, ikiwa inasadikika ni laana tu baada ya kutengeneza muunganiko kuweza kuolewa na kijana wa kifalme na hivyo kuweza kuuawa. Ilisadikika ni laana. Sasa ubinti ambaye kwa sasa tunamtambua kwa jina Yun Bo anahitaji kutumia nafasi ya maisha ya pacha yake ambaye alikuwa anaitwa Yun Ki ili kuhakikisha anarejea katika jumba la kifalme kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi, lakini pia kutengeneza nafasi ya kujua nani ambaye alisababisha mambo yote yale. Lakini sasa mambo yalikuwa simple kwa sababu pia katika selection ya uchaguzi la mtu ambaye anaweza kaolewa na kijana wa kifalme kulikuwa na competition kubwa zaidi. Sasa leo tukajua mengi sana ambayo yamejificha katika gongo bomba zaidi. Lakini pia kumbuka sound ambayo kuna mitamboni ni sound ya babao. Unaona ni tofauti DJ ukiniita bai mambo yanazidi kuwa sawa zaidi, lakini pia itapendeza ukiniita Mgojosoni.
걸고
He, wale wa Gojosoni kutoka hiyo mpaka Gojosoni. Sasa hebu tuende pale ambapo tulishia tu ili kupe burudani bomba zaidi.
이건 옷
Hii hapa episode ya 8. Lese chao kamsamida. Wow, tunaanzia hapa. Okay, tunaanga pale ambapo tulishia tu katika episode ya 7. Hii hapa ni episode ya 8 tu. Kibabe zaidi. Sasa hebu tuende baada ya kupata mwongozo. Ni Mgojosoni kutoka Gojosoni Empire. Sound ni ya Faudije. Nite bai kaka mkubwa, mambo nazidi kwa sawa zaidi, au sio? Kizazi zaidi. Mimi natokea DC Production, jumba la burudani, na sasa niko na episode ya 8 kabambe katika season 2. Tunaanga pale ambapo tulishia.
간짜시는 것도 아니니.
Anasema pamoja na kwamba anatengeneza nafasi ya kuzidi kushiriki katika hizi hatua za raundi ya pili, hatujui nini ambacho kinatokea.
보이셨
Basi mameti wote ambao wameandaliwa kama makwini walikuwa wanahitaji kwenda katika sehemu ambayo wanaweza wajiandae kwa raundi ambayo inapita.
무슨 일이지만.
Anasema nakumbuka vingi sana ambavyo ulinifunza. Sasa huko watu wanapata mshtuko zaidi kwamba Queen Mazo kwa sasa inaonekana hali yake haijakaa sawa.
마음이 불편하니 뭐
Anasema mwili wangu unauma sana na anajihisi ugonjwa.
앉아
Ghafla Queen Doyag anaingia, bibi yake na Chali.
될 않습니까?
Anaambia katika maisha yangu nimekuwa ni mtu ambaye sipewi nafasi ya kumchagulia kijana wangu mwanamke ambaye atakuwa sahihi, na hiyo inaniumiza sana moyo wangu.
정상군 개전 중
Anasema basi kwa nafasi iliyobakia utaweza kutake responsible, lakini pia katika muunganiko oda fulani hivi, hatujui ni oda gani ambayo ilisadikika.
테니
Anasema basi mission itakiwa ianze. Huyu mama kumbuka, na muunganiko na kiongozi mkubwa sana wa kiserikali. Lengo lao ni kuhakikisha wanamtengeneza mtu ambaye ataweza kuwa chini ya uongozi wao.
입니다.
Lakini kijakazi alisema hata hivyo hautapata nafasi ya kuweza kuziona sura za washiriki, hivyo shindano litaenda kwa kutumia ladha tu na hisia, hivyo hakutakuwa na upendeleo.
매번
Kwa hiyo mama ataweza kumchagua mtu kwa kuonja pishi lake na pasipo kuiona sura. Queen Dowager ana akili kubwa sana, yani bibi yake na Chali. Sasa basi kila mtu ajiandae, na kesho ndo mwongozo wa kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike katika raundi ya pili, kinatakiwa kitake place.
홍과 기수의 담당
Basi binti baada ya kutoka tu, huyu binti anatokea katika familia ya Om. Jani alikutana na mwamba, na mwamba kwa sasa ni kama kuna kitu hakiko sawa katika akili yake. Alimpita binti. Mbele kuna binti mmoja aliweza kudondoka. Huyu ni binti ya yule waziri. Anasema najua umepitia wakati mgumu sana, lakini sasa mwamba ambacho anamwambia binti huyu ni maneno ambayo anafikisha ujumbe kwa bibie pasipo kuonesha hisia yote.
처럼
Anasema pambana na malize ile nafasi. Anasema basi nitafanya kadri niwezavyo ili kuhakikisha natengeneza nafasi ya kuwa nawe Chona, yani mfalme.
저마
Sasa upande wa pili kwa Chali kwa sasa hawezi kutoka. Alimchukua mnyaturu mmoja aweze kupeleka ujumbe wa siri, na hapo alifika kitengo department. Anasema ina maana mfalme anamfanyia upelelezi yule kijana ambaye tumemweka prince. Anasema sasa nini ambacho tunaweza kufanya? Hatujui mzee nini ambacho alifikiria. Lakini sasa
이번 난 떡으로
Binti anashangaa muunganiko wake yeye na huyu binti wamejikuta ako katika jiko moja. Nakumbuka hapa anatakiwa bakia watu wawili tu au watatu, yaani mmoja aweze kutoka.
같아. 내가 먼저 왔잖아.
Vigezo zilikuwa nyingi sana kwa binti katika hii raundi ambayo ni raundi ya pili tu. Kumbuka imesalia raundi moja tu. Sasa kila mtu andae kitu ambacho ataweza kuonja na mwanamama ambaye kwa madai yake anasema kwamba anaumwa. Hivyo chakula ambacho kitakuwa na testi nzuri kitamfanya ajisikie bora zaidi. Lakini pia upande wa pili kwa wanyaturu wawili nao wanazidi kugombania madikodiko. Binti akicheki anaona katika muunganiko wake wa menyu haujakamilika, kuna vitu vinamisi. Sasa aliamua kutengeneza kutokana na material yaliyopo kile ambacho anaamini kitakuwa bora zaidi. Lakini pia aligundua kuna kitu ambacho kinapungua, hivyo alikuwa anahitaji kwenda kumwomba mpinzani wake pembeni.
처음
Lakini sasa akiwa anaenda kuomba hicho kiasi cha asali, huyu binti ambaye ni kijakazi alikuwa anahitaji kutia chumvi katika kile chakula ambacho anakiandaa binti tu, ili kuhakikisha anatengeneza nafasi ya kuweza kumfelisha. Lakini sasa shida ni kwamba Inuchi aliweza kuona ule mchezo. Aambia nini ambacho unafanya? Binti ndo agundua ipo katika wakati wa hatari zaidi, kwani watu ni kwamba na muunganiko kuhakikisha anamfelisha binti. Inuchi alimkenya kanya sana ukijakazi. Hata hivyo kijakazi aliomba sana msamaha. Lakini sasa binti alikuwa yuko bomba tu, aliweza kuokolewa katika ile hali, na sasa kila mtu alikuwa ameandaa diko lake tayari kumpelekea Queen aweze kuonja na mambo yakae sawa zaidi. Ilibakia ni mtu nne tu, lakini pia mshindi kumbuka ni moja, na hii ni second round, round ya pili. Sasa baada ya kufika kwa mama ambaye kwa sasa alikuwa anatakiwa aweze kuonja hilo zaga, aliweza kupatiwa vile vitu, lakini pia alihitaji kuhakikisha kila kitu ambacho ampewa aweze kukionja kwa usahihi.
입니까?
Jiko la kwanza baada ya kulionja, hakika lilikuwa liko vizuri sana. Alisema iko sawa.
아주 빛깔이 곰.
Basi aletewa pia chakula cha pili. Sasa hapa kulikuwa changamoto, chumvi ilikuwa nyingi sana. Anasema nani ambaye ameandaa hivi? Hatakiwi na haruhusiwi. Alikuwa ni kibonge. Sasa binti agundua kibonge amefanya makusudi zaidi.
소금을 우리 상대방
Anasema kwa sasa nahitaji kuonana na familia yangu, na hata hivyo nafikiri nimetosha kukaa katika jumba la kifalme.
손을 놓고 있어도
Upande wa pili kwa mawaziri sasa ambao watoto wako katika mchujo wa raundi ya pili, anasema nafikiria namna ya kwenda kumuona Ongion, ali babake na binti wa mchongo. Huyu mzee ana akili mingi sana, alituma ile mashine ya kazi. Anasema naweza nikakuuliza kitu kimoja juu ya muunganiko wa mtu fulani ambaye wanakuja hapa.
총
Basi alimpatia kiasi cha fedha na mtu alisema ni kila baada ya wiki mtu huyo anafika. Lakini sasa upande pili kwa mtaalamu aliweza kupatiwa ujumbe ambao unaambia kwa wakati huu akae mbali na jambo, kila kitu kitachukuliwa uangalizi na anatakiwa atulie kwanza, asitengeneze muunganiko wa kuweza kutana.
그게 힘맞게 넘치게
Lakini pia watu hao wawili waliamua kuungana tu na kusema kwa sasa wanahitaji kutengeneza muunganiko wa kuhakikisha wanafikia pointi ya ushindi.
해요. 출제
Hivyo wao wameweza kumletea Malkia kitu ambacho kitakuwa ni kizuri sana.
이게
Hasa Malkia anauliza, anasema Lady Kim na Lady Joe kwa nini wameweza kuungana? Basi ngoja tuangalie nini ambacho kitaendelea katika raundi ambayo imesalia zaidi. Hiyo hapo ilikuwa ni katika episode ya 8 tu, Ota la Binti Mtu Achanja Jaramba. Tukutane katika episode ya 9 tu. Kumbuka ni season 2 ya mzigo bomba sana hapa. Kichuma kinakwenda kwa jina la Queen Face season 2 katika episode ya 8 kibabe zaidi. Sasa huu ni Mgajosoni. Tukutane katika chapter inayofuata. Lese chao kamsamida. Wow.